Nifanye kazi yangu ya kichawi kwanza kidogo. Jamani, napokei tena. Mambo. Halo? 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 Aka? Network. Halo? Halo?
Halo.
E, mambo.
Poa Juma, mambo?
Poa mpenzi, mzima?
Mzima.
Haya, pole. Wewe ulimpaje Niffer hizo hela jamani?
Tulimtumia, yani mimi na dadangu tunafanya biashara cosmetics. Tukamtumia, tulikuwa tunataka hizo dawa za mswaki. Kabla ya dawa za mswaki tulituma pesa hiyo milioni kwa sababu ya mzigo mwingine.
Yaani nyinyi, twende taratibu.
Huo mzigo mwingine
Nyinyi mnauza cosmetics ndio?
Eh.
Kwa hiyo mlikuwa mnataka mzigo wa jumla kwake.
Eh.
Ehe.
Tukaagiza mara ya kwanza huo wa milioni.
Mkapata.
Yani huwezi amini huo mzigo tumeupata jana na vimeletwa vitu ambavyo sio, vingine vimepasuka, vingine sio tulivyoagiza. Mashawajeli sisi hatukuagiza, tumetoa mashawajeli ambayo tumeagiza, ambayo hatujaagiza.
Mtume kwenye hiyo milioni.
E, kwenye hiyo milioni ambayo imeisha kaa muda.
Hiyo ilikuwa tarehe ngapi?
Ngoja niangalie hapa.
Ah, angalia tu jamani. Huo mzigo mlioagiza ilikuwa tarehe ngapi?
Huo wa kwanza.
Je, huo wa kwanza ambao mmepata mashawajeli badala ya hizo au ndio huu Disemba unaandikia?
Ehe, zote kuna wa pili ndo tumeagiza tarehe 14 Disemba.
Ndo wa pili sasa huu ndo ambao umeleta mzozo
Ndo wa pili wa hizi dawa za mswaki.
Za mswaki. Mmempa shilingi ngapi?
350,000. Tulituma 200,000 ya kwanza, huo mwamala kwanza nimekutumia, tukatuma na 150,000.
Na laki na nusu.
Na ilikuwa ni saa 12 na dakika 6 na sekunde 46.
Ah, mtoto mpaka sekunde. Ehe.
Ehe. Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 12 2025, mzigo wa pili saa 12 na dakika 6 na sekunde 46. Ndo huo tunawaambia watupee hizo pesa, hawataki.
Na hizo hela alipokea nani? Wakati umetuma na alikujibu kweli mzigo hela imefika?
Hela imefika ndiyo, na akawa anasema kwa sasa hivi naandika ulizolipia bosi, zilikuwa nne, mbili za kung'arisha na mbili sijui za kunini hizo. Kuma nyingi, naomba nikuhudumie bosi.
Ehe. Wewe.
Tukaja kumtafuta Januari Thursday tarehe 22 saa 1, tumtoka tarehe 21 saa 1 habari, tukaja kujibiwa tarehe 22
Eh, siku nzima imepita.
Ehe. Tukamuuliza zishafika, maana tumelipia. Akaja kujibu tarehe 23 Ijumaa. Akasema vumilia mpaka Jumatano bosi wangu, mizigo yote itakuwa ishafika.
Kutokea wapi? Bangkok.
Kutoka sijui ni da.
Kutoka da tena?
Maana ndo alivyotuambia mizigo itakuwa ishafika. Sasa sijui ni huko alikokuwa anaagizia yeye, sijui ni dukani kwake.
Ah, ehe.
Ah, hiyo ni Ijumaa, alituambia mizigo itakuwa ishafika Jumatano. Jumapili tukamtafuta ambayo ni tarehe 1. Tangu tarehe 23 hatukuwa tumemtafuta. Tumekuja kumtafuta Jumapili tarehe 1 saa 3 na dakika 17. Hakujibu, akaja kujibu Jumatatu tarehe 2. Anatuambia samahani bosi wangu kwa kuchelewa, sijui changamoto, pindi mzigo wako utakapofika tutakujulisha bosi wangu, naomba tuvumiliane kidogo. Najua tumekukwaza ila naomba tuvumilie bosi wangu.
Wawa ho anakujibu.
Ehe.
Twende kazi.
Tumekaa imagine Tangu mwezi wa kwanza tumekuja kumtafuta Ijumaa tarehe 13 mwezi wa tatu.
Ijumaa.
Kamwambia naomba ututumie nini pesa yangu, tumetuma na namba, naomba tuweke kwenye hii namba kimya.
Mnataka hela yenu sasa irudishwe baada ya kukosa huo mzigo.
Sasa mzigo, maana na sisi wenyewe tuna nini, tuna wateja. Mteja huku anasumbua.
Yaani mpo correct. Mpo safi kabisa, mpo sawa, wala swala.
Maana sisi tuna wateja, haya, sisi tuonekane matapeli wakati sisi wenyewe tuna kitu tumeagiza na hatujapewa.
Mdogo wangu, yani upo perfect kabisa. Ehe.
Haya, wametukalia kimya, hawatujibu. Jana sasa ikabidi tena tuwatafute, wakawa kwanza hawatujibu. Mwisho wa siku wakaanza kujibu meseji, tukaona tuwapigie, akapokea kijana. Naona ni kijana wake wapo dukani. Tunawaeleza, huyo kaka anatuambia hilo swala nishapeleka kwenye uongozi, kwa hiyo mimi nasubiria uongozi unipe jibu. Tukamwambia uongozi nataka ukupe jibu vipi? Maana hii sio mara ya kwanza wala ya pili, mara ya tatu tunakutafuta, mnajibu vitu ambavyo hatueleweki. Mwisho wa siku akatugaia namba, akatuambia hivi, mpigeni huyo ni mdogo wake, muongee naye Ajira.
Anaitwa nani?
Mchana, ilikuwa ni mchana saa 8.
Ehe.
Tukampigia, tunaongea naye, tunamueleza, anatuambia hivi, sasa huo ni usumbufu, sijui, alafu anatujia juu. Maana wewe huwezi ukamjibu mteja juu afu mimi nikae kimya Juma, ni swala ambalo haliwezekani.
Na yeye kashaanza kiburi Dar es Salaam kashaitawala tena na yeye baada ya kupeleka kijana.
Kaanza kutujia juu na mimi ikabidi nije juu. Akakata simu. Usiku tukawatafuta, tukawaambia hivi, tunaomba mtupa kama hiyo pesa si haiwezekani kututumia hiyo pesa, tutumieni nini perfume hizo, perfume zenu, pesa yetu ifanyaje iishe. Akaanza kusema hizo perfume hatuwezi kuzigawa, hatuwezi kuzitoa hivyo unavyotaka wewe, kwa sababu ndo tupo sisi tunazifanyia promo, si ndo tunazifanyaje, ndo mpya, labda uchague product nyingine. Juma, una pesa yetu, umegoma kuitumia pesa yetu, basi tupa tunachokitaka sisi, usitupe unachokitaka wewe.
Na hiyo pesa ndio hiyo milioni 1, milioni 1 laki ngapi?
Hiyo pesa tunayozungumzia ni hiyo 350,000.
He, 350,000.
Ndio pesa ambayo mzigo wake hatujauona, ndiyo.
Nyie mshawasiliana mwenyewe Niffer au mnawasiliana na hawa wadogo zake si na nani?
Apokei simu.
Ah, lakini mdogo wake ndo yeye. Si ushaanza umesema na Ajira yule kapokea au sio yeye?
Yaani Ajira ndo huyo, jana ndo mtu wa mwisho tumewasiliana naye usiku, akasema eti hela hiyo hela nawatumia saa 5.
Le ambayo ilikuwa lini hiyo?
Tena sio saa 5, alisema hivi hela nawatumieni jioni, hiyo jana sasa akatuambia hela nawatumieni jioni, mpaka sasa hivi ni asubuhi Juma, tumemtafuta ni jana usiku saa 4, tunamwambia ulisema jioni, sasa hivi ni saa 4, kimya. Pesa yetu naturudishia kimya. Jamani, mwisho wa siku akaja kutujibu hivi, nimetaka kukuelezea unanijia juu, kwa hiyo hatuwezi elewana. Kama unataka perfume aina nyingine ni sawa, nipa swizo nifa nini nini, hazitoki kwa staili hii boss. Tunawambia hivi, sijaona product nyingine kwa ni sijaona product nyingi, we niuzie kwa 65,000. Yaani tukachotaka sisi watuuzie hizo perfume kwa bei hiyo hiyo ya dukani ili tu zikamilike za 350,000. Yaani hata kama ni mbili, hata wenyewe wangetuuzia shilingi ngapi, lakini hata kama ni mbili, lakini ikamilike pesa yetu
Ili nyie mweke dukani.
Eh, yaani hata kama sio dukani basi hata watumie wengine, hata kama ni sisi tutumie tujue tulikulaga hasara, lakini tunanukia kama ni kunukia.
Jamani.
Akajibu kwa herufi kubwa, siwezi, ndo alichojibu.
Huyo Ajira sasa
Ehe.
mwenye kipindi katikati ya mdomo.
Kwa herufi kubwa kabisa, siwezi, ndo alichotujibu.
Makubwa.
Sasa hizo ni tabia gani? Maana sisi ni wafanyabiashara, sasa sisi hatuwezi tukaweka image mbaya kwa wateja wetu. Umeshawaza wateja wetu wa dawa za mswaki wanatufikiria nini? Hata kama angekubali kutaka perfume atugee perfume, mteja akataka dawa mswaki unamletea perfume, mteja anakuelewa?
Pole. Hawezi kukuelewa, mimi mpaka najisikia kulia. Sikiliza, ushakwenda dukani kwao?
Hatujaenda, yani hapa tunataka tumwagize mtu aliyoko da, maana sisi ni tupo Mwanza.
Eh, tatizo. Upo Mwanza? Anajua.
Sasa nahisi anaona kwa sababu ni mtu yuko mbali, hawezi kufanyaje, hawezi kumfuata.
Awe, ndio. Niagizeni hata mimi.
Sasa na hapo anakosea Juma.
Niagize mie, niagize mie, naenda. Usicheke, mdogo wangu ndo unaanza maisha.
Naomba tu msaidie hili swala.
Halina shida. Sasa sikiliza. Hebu mfanye hiki kitu. Mcheki yeye mwenyewe muhusika, labda pengine muhusika hayajui haya ya kudaiwa 300,000. Mcheki DM.
Juma, tayari wewe una management, unaita una management, si ndio?
Inawezekanaje management yako inashindwa kusolve matatizo ya ofisi yako?
Nimekuelewa.
Unaita management.
Mdogo wangu, nimekuelewa. Nikiongea sana nitaitwa tena mchawi. Nimekuelewa. Hey. He! Management ndio, si ndio huyo meneja wake jamani?
Ehe, sijui management tayari wewe, yani wewe unaiamini, unajua kabisa hii management inaweza ikaendesha ofisi. Kwa mpaka sasa unakuja kufika kwako, which means limewashinda hao wengine. Sasa kuna maana gani hiyo management wanaita management? Sio sawa.
Kwani Ajira kawaje? Na Ajira alikuwa mpole.
Anaonekana innocent Instagram, basi awe sawa na wateja wengine, asianze kufanya hayo mambo, sio vizuri.
Haya, usijali, inaifanyia kazi mdogo wangu. Leo hii utapata majibu, watakupigia simu.
Haya. Haya.
Haya. Haya, mchawi nimeamka. Wizard naenda kazini. Haya, mtafute huyo. Sijui Ajira, sijui nani. Jamani, tukiongea tunaambiwa wachawi. Mambo Ajira. Ajira mambo? Mzima Ajira?
Ndio.
Pole na kazi.
Asante. Samahani, naongea na nani?
Ajira.
Umenishtua.
Ah, usishtuke bwana. We Ajira.
Abe.
Kuna dada mmoja anaitwa Amina, unamjua yupo Mwanza?
Amina, hapana, ni agent au?
Sijui ni agent, anasema kwamba alichukua vipodozi hapo kwenu, dawa za miswaki sijui, anadai 300,000. Ehe, anadai 300,000. Hamjampa mpaka leo. Alafu pia ametaka perfume, mmemkatalia.
Ah, yule ya jana.
Huyo huyo.
Ah, sawa. Yule mbili ya jana yake ulitoa? Yule 300,000. Babake nani? Ile hela kuongea. Ah. Tena kamchukua hela yake kamwekea, unasikia basi?
Eh.
Unajua kwa nini napitia kwako kwa sababu tulishakubaliana jana wekewe, ila jana tulikuwa vile sana mazoezi za mawakala, kwa hiyo nikashindwa kumtolea hela yake. Ila nilishamwambia toka jana atawekewa hela yake.
Ah, eh.
Kwenye swala la perfume, hii product yetu ni mpya, kwa hiyo siwezi nikaruhusu product itoke kwa namna hiyo. Ni wao nilimwambiaje? Anaruhusiwa kuchagua product nyingine hapa dukani yoyote anayotaka, kama ni skincare au ni kwa sababu pia alisema dawa hataki tena.
Okay.
Akaambiwaje? Achague product nyingine yoyote anayotaka hapa dukani. Sisi tutaangalia namna ya kufanyaje ya kumcompensate. Akakataa, akanijia juu. Nikamwambiaje akitoa anirudie jana hiyo hiyo. Alipokuja kupoa akanitafuta, nikamwambia, tukaongea tukaelewana, akaniambia anataka perfume, yaani kwamba hizi perfume product yetu mpya, nimwambia hiyo pia kama kama mpaka hela yake ifike. Nikamwambia hiyo biashara sifanyi, kama huwezi kuchagua product, naomba ufanyeje, unitajie namba jioni uwekewe nini
Hela yako.
Yes, akaelewa akakubali. Jioni tulikuwa busy sana, kama hata ukiangalia kwenye peji yake bosi alikuwa anapost, tulikuwa busy sana. Akapiga simu, mimi naambiwa niko na wateja, nikamwambia madam, nimekwambia hela yako unawekewa jioni, kwa hiyo ngojea kidogo, utawekewa hela yako, utajulishwa. Akatoa sawa, akakata simu. Mimi nilikuwa busy sana, nimeondoka hapa saa 5 za kiukweli kabisa nilisahau, lakini kuna mtu ambaye tayari nilishampa maagizo ya kumwekea ile mtu hela. Kwa hivyo ni kitendo cha ile mtu kumkumbusha tu mimi tutume hela, hakufanya hivyo. Sasa hivi nakuja kupiga simu ndo nakumbuka, ila yule angemwekea hata kama ni leo asubuhi. Kwa sababu tayari nishatoa
Maana akasema mpaka leo asubuhi kawatafuta, lakini hamumpi ushirikiano mzuri.
Asubuhi namtafuta nani? Kwa sababu simu nayo mimi sijaona simu yake, kikoshaekewa.
Haya basi, mpenzi, ili kuwa kuto kuharibu naniliu ya biashara, mtumieni hiyo hela yake, mmalizane naye.
Hela yake amewekewa, yani hiyo haina kipingamizi kabisa, lakini hiyo biashara ya kuchukua perfume waliokuwa wanataka kuleta, hiyo ndo sitoweza.
Aje sasa kwa haya, aje, kwa nini umegonga gari?
Bahati mbaya bana.
Haya bwana, asante. Mimi ndio yule kichawi kidogodogo.
Mchawi?
Eh, mdogo mdogo.
Ni mwanakole.
Mimi huyo.
Mungu wangu, kwa nini umeongea na hivi?
Nakupenda sana mdogo wangu, kazi njema.